Naam, bwana, hapa kuna ujumbe wa JASON DERULO kupitia ukurasa wa Instagram baada ya kumaliza tu shoti, baada ya kumaliza kushuti wimbo wa Komasava. Ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanasikilizia kwamba je, Derulo ana kipi cha kusema, ameizungumziaje ngoma hiyo? Na of course hapa tuna maneno mawili matatu kutoka kwa JASON DERULO akiwa anaizungumzia wimbo, akiwa anazungumzia video hiyo ya wimbo wa Komasava. So kwa kifupi ni kwamba Jason bwana alipata nafasi. Nikisema Jason namaanisha JASON DERULO. Bwana msanii kutoka Marekani aliyepata nafasi adhimu kabisa kufanya kazi na DIAMOND PLATNUMZ. So Jason bwana yeye alipata nafasi ya kuzungumzia wimbo huu wa Komasava akiwa baada ya kushuti, akasema wazi kabisa kwamba muda wake umeenda vizuri na hajawahi kufikiria kwamba anaweza akatumia nafasi yake na watu wa maana namna hii. Wala hajawahi kutamani kwamba atakuwa nafasi sehemu nyingine tofauti na hapo alipo, kwamba ameona kwamba anafanya kitu sahihi, kuspend time yake kushuti video ya wimbo huu wa Komasava. Ndio kitu ambacho amekizungumza hapa JASON DERULO. Nimejitahidi kukitafsiri kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza nitakusikilizisha. Amegonga hapa yai kidogo la Kimarekani. So hebu pay attention usikilize kitu ambacho anakisema hapa JASON DERULO kuhusiana na moment ambayo yeye ameitumia kwenye kushuti video hii na DIAMOND PLATNUMZ.
Jason Wilson.
Ladies and gentlemen, it was an absolute pleasure. Couldn't have thought of a better place and better time to spend with the better people. Ladies and gentlemen, it's a wrap. It's
Jason Wilson.
Ladies and gentlemen, it was an absolute pleasure. Couldn't have thought of a better place and better time to spend with the better people. Ladies and gentlemen, it's a wrap. It's
Yeah, so hicho ndo alichokisema JASON DERULO by the way. Aliposema kwamba ladies and gentlemen hapo mwishoni it's a wrap, yani kwamba tumemaliza. Kwa hiyo it's a wrap ni Kiingereza cha Kimarekani, lakini tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili fasaha ni kwamba tumemaliza. Kwa hiyo hapo alipomaliza kushuti ndio maana Jason akasema kwamba ladies and gentlemen it's a wrap, yani tumemaliza. Ndio maana akashout na nini, lakini DIAMOND hapo utamsikia mwishoni akachomeka hapo neno kwamba let's do our challenge, yani kwamba DIAMOND alikuwa anasisitiza kwamba washuti ka video ka challenge kidogo kaende kasindikize hii ngoma. DIAMOND unajua tena mtu wa fursa huyo hapa Mnyamwezi hakuacha hiyo fursa ya kufanya challenge ya video hii ya Komasava na Derulo. Hebu msikilize hapa DIAMOND mwishoni baada ya watu kushangilia utasikia let's do our challenge.
Can we do our challenge?
Yeah, can we do our challenge? Huyo ni DIAMOND PLATNUMZ. Kwa of course wakafanya ile challenge and of course sasa hivi nimeiona pale akiwa ambayo DIAMOND alikuwa anacheza Komasava na JASON DERULO akiwa amevaa t-shirt hiyo singlet nyeusi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimetokea. So short and clear, page kadhaa hapa zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba msanii maarufu wa muziki kutoka Marekani JASON DERULO ameonyesha furaha yake wakati wakiwa wanashuti video remix ya Komasava na kudai kwamba ilikuwa ni wakati bora sana kutumia na watu bora zaidi. Alisema kwamba JASON DERULO, ladies and gentlemen, it's an absolute pleasure. Couldn't have thought of a better place and better time to spend with the better people. Kisha DIAMOND akamalizia kwa kusema kwamba tunaweza kufanya challenge yetu. Of course. Nadhani walinoti. Huyu ni Brother Sky ameruka nayo. Chap kabisa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, chap kabisa. Brother Sky aliruka nayo hiyo na ameinoti hicho kisauti cha DIAMOND hapo akiwa anasisitiza swala la dance challenge. Lakini pia kitu kingine ambacho kimezungumzwa zaidi ni kwamba hii nyimbo bwana imepewa sifa nyingi. Kwa mfano kuna page hapo ameeleza kiundani zaidi, amesema kwamba mwimbaji star wa Bongo Flava DIAMOND PLATNUMZ ametimiza ahadi yake kwa mashabiki wake kuachia video ya wimbo wake wa Komasava Remix ambao ameufanya na msanii star mkubwa kabisa kutoka nchini Marekani JASON DERULO wakishirikiana na Harrison na pamoja na Shley, ambapo ilipofika majira ya saa 6 usiku siku ya jana amepandisha video hiyo kwenye ukurasa wake wa YouTube. Video hiyo yenye viwango vya hadhi ya nyota 5 inapepea sasa hivi katika mji wa YouTube. Ndani yake wamo watu kutoka maeneo tofauti tofauti wakiwemo Wahindi, wa Marekani, wa China, wa Faransa, Bila kusahau Waingereza, Waarabu na Waswahili wengi kabisa, na imepewa uzito wa kutosha na Jason Derulo ambaye siku moja kabla aliposti video akiwa anacheza challenge ya wimbo huo. Ikumbukwe kwamba mnamo Juni 22 mwaka 2024 Diamond alionyesha mazungumzo aliyoyafanya na Jason Derulo kupitia DM ambayo yalionyesha kwamba mkali huyo yupo tayari kabisa kufanya ngoma na Dangote. Kupitia video fupi akiwa yuko jijini Paris, Ufaransa, Diamond aliwapa taarifa wa Tanzania ya kuwa wakae mkao wa kula wakitegemea ngoma kali kabisa kati yake yeye na star huyo wa Marekani mwenye subscribers milioni 33 huko YouTube, huku ukurasa wake wa Instagram ukiwa na follow milioni 35 na TikTok akiwa na followers milioni 59. Jason Derulo anajulikana kwa nyimbo nyingi sana duniani ikiwemo wimbo wa Stupid Love. Pia amefanya ngoma na wasanii kama vile Nicki Minaj, French Montana, David Guetta, huku kwa upande wa Afrika akiwa amefanya remix na msanii Bayani kutoka Nigeria. Kutazama video nzima ya Komasava bwana, wewe nenda YouTube search channel ya Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona? So kuna wadau huku wenye vituko wamekuja ku comment hapa. Huyu Cox dawa yao amekuja kuwachokoza, amekuja kumchokoza Marioo, anasema kwamba leo Paula ana kazi mbili, kwamba atamnyamazisha mtoto alafu pia ana kazi pia kumnyamazisha baba yake. Kweli Diamond amejua kutuliza. Umeona bwana, watu wanasema kwamba kwa hili jimbo Marioo atalia sana huko, kwa hiyo Paula atakuwa na kazi ya kunyamazisha watu wawili, mtoto na Marioo pia. Okay, kuna wadau hapa wamepewa nafasi pia, wameulizwa kwamba je, katika hizi verse mbili ambazo tumezisikia za Komasava kati ya Diamond na Jason, je, verse ipi ni kali zaidi? Unahisi kwamba Jason amemfunika kijana wetu au la? Wadau hapa wamekuja kuandika kwamba bwana huyo Derulo bado yani bado pamoja na Umarekani wake bado hakuna anachokiimba. Kwa mtu anasema bwana kwani amesema kwamba kwa nini Diamond ameachia hii ngoma baada ya kuona Marioo ameachia video yake, mbona anamkandamiza mtoto wa watu? Kuna mtu anasema Marioo my friend, sijui una hali gani? Yani in short ni kwamba sasa hivi comment nyingi sana zinamhusu Marioo wakiwa wanampa pole kutokana na mafanikio ya wimbo huu wa Komasava. Bwana ni kwamba watu wanampa pole Marioo kwamba da bwana amepigwa konzi la kisogo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, vesi ya Derulo kwenye Komasava watu wameijaji. Unaizungumziaje? So kuna watu wanasema kwamba bwana huyu jamaa ni moto. Kuna mtu anasema bwana hii nyimbo bwana ni ya kwetu wote wasanii. Hii ni nyimbo ni ya kwetu wote mashabiki wa mziki wa East Africa. Hii ndio nyimbo ambayo inaturepresent kwa mwaka huu. Yeah, of course. Kwa hiyo watu ni kwamba wako very proud na kazi ambayo imefanyika katika wimbo huu wa Komasava. Ni kwamba Watanzania naona kama vile wameamua waungane, wazungumze tu, waweke mambo wazi kwamba kwa sasa hivi bwana Komasava bwana ni ngoma kali sana na video imekuja kufanya balaa. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, unaizungumziaje hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile alichokizungumza Derulo umekielewa? Hebu tuambie amesema nini kwenye comment hapo, tutakuwa tukisoma. So kama ilivyo ada, kama kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona kwenye comment section hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.